Tafahamu kwamba mgodi huu sasa umehama kutoka kwenye uchimbaji wa wazi kwenda kwenye uchimbaji wa chini kwa chini. Lakini kabla ya kutoa kibali tulitoa masharti kadhaa ambayo tulihitaji yapatikane. Jambo la kwanza, tulikuwa na migogoro kati ya wananchi na mgodi. Tuliwaambia lazima waimalize kwanza ile migogoro, alafu sisi ndio tutoe kibali. Lakini tuliwaambia pia waangalie wale watu ambao watapunguzwa kazi, maana kihama kwenye uchimbaji wa wazi kwenda kwenye uchimbaji wa chini, wako watu watapoteza kazi kama watu 350. Lazima watuambie hawa watu 350 mpango wao wasipoteze ajira ukoje. Lakini manufaa ya kifedha vile vile kwenye uchimbaji wa chini kwa chini lazima tufahamu. Kwa tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na vibali mbalimbali kutoka kwenye mamlaka nyingine kama EIA, bonde la maji na kadhalika, vyote wamekwisha kukamilisha. Sasa kuna vitu vichache ambavyo tunahitaji tuvione. Kwanza, utaratibu wa local content. Tunataka bidhaa zote zinazotumika kwenye mgodi huu, zile ambazo zinaweza kupatikana ndani ya nchi, ziuzwe na Watanzania. Ule utaratibu wa mgodi kuwa na makampuni mengine ya nje yanawauzia bidhaa halafu Watanzania hawafanyi hiyo biashara, tunataka tuhame huko. Na sisi tumesema hatuwezi kuwapa kibali hicho mpaka wakamilishe hilo hitaji. Lakini kitu kingine pia, mishahara ya wafanyakazi. Wafanyakazi wa mgodi huu, kuna idara nyingine ambazo tumefuatilia, tumeona wageni wanalipwa pengine mara tatu mara nne ya mishahara ya Watanzania. Wakati wanaofanya kazi kubwa sana utakuta ni Watanzania hao hao. Unakuta mkuu wa idara analipwa mshahara mdogo kuliko afisa mmoja yuko chini kabisa huko, na elimu yake ni ya chini kabisa, lakini kwa sababu ni mgeni tu, yeye analipwa mshahara mkubwa. Tumwambia hapana, lazima tuliangalie. Kwa hiyo na lenyewe nataka tujiridhishe na payroll ya mgodi, tuone Watanzania wanavyolipwa, na mwisho wa siku tukiona vitu vyote vimekaa vizuri, tunataka tuanze upya.